Matusi wala kutishana, hapana, ni mazungumzo. Hivyo basi nikuombeni wenzangu, wenye viti wenzangu wa vyama vya siasa, tusitazame yaliyopita, tutazame mbele kwa matumaini. Tuweke nguvu yetu pamoja kujenga Tanzania mpya yenye kusameheana, yenye kuheshimiana na kufungua kurasa mpya za kwenda na demokrasia yetu Tanzania. Kama mlezi nilisema hapa, kama mkuu wa nchi kunanipa jukumu na wajibu wa ulezi, na kama mlezi natakiwa kuwa mvumilivu, msikivu na mwenye kusamehe, na niko tayari kufanya yote haya. Nitasikiliza, nitavumilia mnayoniambia, mnayonikosoa, na niko tayari kusamehe pia, ili tuende vyema. Lakini mambo haya ni pande mbili. Mimi nimeshasimama hapa kusema hayo, na ninasema mbele yenu, wengine wako kwenye vyombo vya habari wananiona na ulimwengu unanitizama. Niko tayari kuvumilia, kustahimili na kusamehe. Lakini nanyi wenzangu wa vyama vya siasa muwe tayari kwenye haya, kufuata sheria, kujadiliana na tufikie pazuri. Tuzike tofauti zetu za nyuma, tufungue kurasa mpya za kuendesha siasa ndani ya nchi zetu. Niko tayari kusikiliza wenzangu, tushawishiane, kusameheana. Najua kuna mengi ya kusikiliza pia. Kuna madukuduku, kuna hasira, kuna malalamiko, kuna nongwa yanayotokana na uchanga wetu wa demokrasia. Si mengine, ni uchanga tu wa demokrasia. Vile vile najua kwamba vyama vya siasa vina maoni pamoja na wadau wengine, vina maoni na mapendekezo yanayopaswa kufanyiwa kazi na serikali. Tuko tayari kuyapokea na tutayafanyia kazi. Tuzungumze, tuone njia bora ya kufanyia kazi hayo ambayo yanatukwaza ili tutoke hapa tulipo. Kama nilivyosema, hakuna mwenye cheti cha kumiliki nchi hii, ni nchi yetu sote. Kwa hiyo amani, utulivu, demokrasia itaendeshwa na sisi wote. Ni mfumo tu wa kidunia kwamba huyu anaongoza, huyu anakuwa namba mbili, huyu atakuwa mpinzani wake, huyu atakuwa nini hivyo. Lakini wote ni Watanzania tunaotakiwa kuendesha nchi hii. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kujivunia kwa hatua tuliyoifikia katika kuimarisha demokrasia.